Leo ndio ile siku ambayo mashabiki wa Simba walisema wanakuja kuwakera watu, na ni kweli tumeziona kero, maana mpira umeweza kumalizika kwa klabu ya Simba kuweza kushinda goli 4-0 dhidi ya Biashara United. Sasa sisi hatuna maneno mengi ya kuongea, bali wapo mashabiki ambao tutaenda kuwauliza wanaionaje timu yao, kwa sababu tumeona wameweza kumchezesha Meddie Kagere, ameweza kutupia, lakini Chris Mugalu naye alivyoingia ameweza kutupia. Sasa mashabiki wao wa Simba tutapiga nao stori ili tuone wao na jambo gani la kuongea, lakini yote kwa yote hakikisha una subscribe, kulike, kushare na kucomment.
Eh bwana, salama ndugu zangu, salama kabisa.
Hongera kwa ushindi.
Eh bwana, kama kawaida Simba si unajua burudani, mambo bulbul Simba. Simba nyatiwi na Simba sio kuku, kila mtu kaona.
Umeonaje mchezo wa leo?
Eh bwana, mchezo wa leo wa biashara kidogo tuna undugu ndugu nao fulani, vinginevyo leo ilikuwa balaa. Kaka, leo ilikuwa balaa. Mwenyewe si umeona? Kila mchezaji mwenyewe umeona mpira wetu tunaucheza. Yaani kwa kifupi Simba sasa hivi tumebadilika sana, tumebadilika sana yani. Tuko vizuri kaka. Yaani la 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 la. Yaani leo tuna la. Mwenyewe nafikiri umeona sasa hivi. Kwa mfano staili yetu ya Simba ni pasi mwenyewe unaona tumeongeza, zimefika kama kwenye leo zilikuwa kama milioni 2 kama na upuzi upuzi. Sasa hivi tumekuja kuwakera na tunawakera zaidi. Yaani staili yetu ya mwaka huu sisi kuwakera zaidi. Pilau ya mawe, pilipili, pilipili ya misumari, kachumbari ya miba, kitu akiliki, juisi maji ya betri kaka, hii hatari. Kaka, hii hatari. Hey, hii hatari kaka.
Watani wenu wamezoea kuwasema nyie kuhusu Onyango. Wewe umemwonaje Onyango?
Kaka Onyango achana naye, yule anakaba mpaka kivuli, yule mzee Sugu kaka. Leo nyuma tumeweka mzee Sugu, afu pembeni babu wa kulia Yanki mwenye Kapombe, si umeona? Kushoto huku mjomba Shabalala. Yaani jamaa zetu wakiwa wanataka kucheza na sisi tarehe 18, kama wana uwezo wasilete timu, walete ujanja ujanja wote. Kwa mziki huu wasilete timu, tutawapa ile timu akina Mwanamisi kaka. Hii Simba hii, hii balaa kaka, hii balaa. Kila mtu kaona. Ukiangalia kwenye bei, yani tuko vizuri idara zote kaka, hii burudani. Hii target yetu ina Yanga timu za hapa ligi hapa hii, hamna sisi anatuweza Simba kwa sasa hivi. Si target yetu kama Mazembe, sio Al Ahly au National wale waliochukua ubingwa kule Misri. So Yanga mbona wanajua? Wanajua. Hii hatari kaka. Hii noma. Hii noma. Hii achana nayo. Sisi nao tofauti. Yaani tofauti kaka, tuko vizuri kaka, tuko vizuri.
Kweli kabisa. Ila na wao wanashinda lakini.
Eh?
Wanashinda na wao lakini.
Yaani Yanga waje tufunge sisi Simba. Awe mimi na Simba. Na Simba kwa timu hii. Kwa timu hii kila mtu tumeona. Wale biashara yani mimi nasema basi tu, lakini kama tungesema tucheze sawa sawa alikuwa anakula 15 mpaka 20 leo. Na mimi nasema kwenye uwanja huu hapa, uwanja huu iko siku mtu atakula mpaka 20 mpaka 30 hapa kwa timu hii hapa. Chris Mugalu mwenyewe simumu na B52 ile style iliyotulia. Ukija awe hatari.
Dakika ngapi kaingia?
Wanajua kaka, Simba hatari kaka.
Baba, hapa nyumbani, hapa nyumbani, hapa nyumbani. Kuna wachezaji wengi hatujawaonyesha. Leo tumewaonyesha wote. Wote unayojua wewe, Bwali akacheza, umeona mwenyewe kiwango chake. Kwa hiyo tunachosubiri sasa hivi, tunasubiri ndugu zetu wale wa kuogelea. Tumemaliza mwanangu.
Chula baba. Kwa kikosi hiki cha Simba, yani kwa kikosi hiki cha Simba wakiingia Yanga tunawapiga goli 8. Hizi nne tulizowapiga hapa, wakija tunawapiga goli 8. Mimi nawaambia katika darasa la machizi kule namba moja wao. Namba moja wao katika darasa la machizi alikuwa Yanga, sasa Simba amekuwa kiongozi. Sisi tunawanyoosha mapema.
Hapo hapo huko huko. Asante, asante, asante.
Sisi na utopolo, wala utopolo. Oh, Carlinhos wakati muuza mahindi Angola yule. Yule muuza mahindi Angola.
Ndio mdogo wangu, ambie mdogo wangu, ambie.
Nasema oh, mchezaji yule anauza mahindi Angola. Mkoko mkata viuno kofi yule.
Nani anauza mahindi?
Carlinhos muuza mahindi Angola.
Kweli kweli watu wenyewe. Wana zero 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 zero. Wanangu wenyewe tumekuja kuna shughuli, tumeshughuli tumemaliza salama kama kawaida. Mechi mmeiona, mmemwona Bwali ya moto wake na uwasha kama kawaida. Tunasemaje? Tarehe 18 mapema tuko uwanjani hapa tunakiwasha kama kawaida. Walikuwa wanasema nimetumia message na mshikaji wangu anakuambia, oh, msalimie babu yangu nani nani huyu? Onyango huyu. Oh, msalimie babu yangu Onyango si nini? Lakini shughuli ya Onyango wameiona kama kawaida. Hapo na wao kama tumeshamaliza. Tarehe 18 mapema.
Kila mwaka tunaazimia kuwapiga watu 7, kuwapiga watu 8 kila mwaka. Mwaka juzi tuwapiga Singida, mwaka jana tuwapiga Coastal, mwaka huu Yanga wasipokuja vizuri tunawapiga 7. Bugatti anawaambiaje Bugatti? Bugatti anawaambiaje Bugatti? Na wakera kidogo. Ni wakere. Nataka ni wakere. Nataka ni wakere. Nataka ni wakere. Nataka ni wakere. Tanzania hii hakuna kiungo mwenye asisti nyingi kama Triple C Mwamba Lusaka. Njoo, hakuna mwenye asisti zozote Tanzania hii kama Mwamba Lusaka baba. Wewe ni wakere kidogo. Nataka ni wakere. Nataka ni wakere. Nataka ni wakere kidogo. Nataka ni wakere. Napenda kukera. Napenda kukera. Kisi inapo kwa mkopo mnasemaje? Kisi inaipo kwa mkopo Yanga.
Miezi 6.
Tunamwambia Mo. Tunamwambia Mo. Tunamwambia Mo. Kisi na tushamwona kwa miezi 6. Nataka niwakere tena kidogo. Nani kujua? Manara tu. Nataka niwakere kidogo. Nataka niwakere. Nataka niwakere. Wanasemaje wao? Wape salamu lakini tunamsema tunawakera. Mugalu. Mugalu. Kaingia dakika ngapi leo? 83. Kashinda goli hajashinda? Kisinda kashinda dakika ngapi? Kashinda hajashinda? Carlinhos. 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 Carlinhos jamani nataka niwakere. Carlinhos. Kama sio kidogo. Nataka niwakere kidogo. Nataka niwakere. Waambieni hivi. Tarehe 18. Tarehe 18.
Kusema kweli yule ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri na wewe mwenyewe unaona kabisa. Japokuwa anamuita babu lakini tunaona kabisa yule ni babu kijana, umeona? Ndio maana sasa hivi tunasema tuna yani kwa Simba, yani kwa sisi mashabiki wa Simba. Kwa kweli sina la kusema ila naipenda sana, naipenda sana Simba, umeona?
Uzungumzaje mchezo wenu leo?
Mchezo leo nafurahia sana, yani nimefurahi mpaka unaona natoka jasho hivi. Utafikiri nilipewa muda kidogo kwenda kucheza, wakati mimi niko kujukwani tu. Hii jasho hili. Yani ni upendo mtosha, yani nimewapenda na wakubali wote. Hamna mtu ambaye anamchukia Simba. Hiyo kuna kitu kimoja tu jamani, bado tunalalamika. Hili tatizo letu la kugawa nani hizi tiketi hizi kuhusu kuingia ndani. Mnatuchelewesha, wengine wanatoka mbali wanakuja hapa, wanakuja kuhangaika hapa. Umeona? Hii inatukera sisi kwa mtu yani kiongozi yote aliyokuwepo wa Simba anatusikia. Hili ni kero kwetu sisi, ni mashabiki tunaipenda timu. Kwa nini tunaletea hela alafu hili tunapata vitu kwa yani sina hata kuongea, si nisemeje. Tunaomba hili lirekebishwe. Likae sawa. Sawa baba, kadi na tiketi. Jamani, watu wengi wameishia nje. Msije kaona timu inapendwa na watu kama wawili tu, inaona watu wawili. Watu wako kibao pale uwanjani, wa nje walikuwa watu kibao na hata huduma.
Pasuka baba, pasuka.
Wafanye mchakato wa tiketi mapema.
Kama wameshindwa tiketi waondoke, kwa sababu sisi leo watu wengi tumepata tabu.
Turudi kwenye mchezo wa leo, turudi kwenye mchezo wa leo. Ushindi wa goli 4, tutegemee mwendelezo huu au mkirudi mkoani bado mtasuasua?
Baba anakuja nani Ngwambina? Yule mtoto mdogo kaonja tu kidogo kidogo.
Baba, hebu sikiliza.
Sisi tutamrekebisha hapa, tunapata goli 5 zaidi ya hizi ya leo ni nyingi. Leo akija hapo yule Ngwambina tunapiga 5. Tarehe 18 nishasema mimi, narudia.
Warudishe nyuma.
Narudia tena.
Warudishe nyuma tarehe.
Tunavunja ndoa ya utopolo kuhusu wale watu wa magaragaza.